Mheshimiwa Cherehani, jiandaa Mheshimiwa Edward Ole Keita Kisau.
Asante Mheshimiwa Spika, cha kwanza kabisa awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na kuweza kuendelea kutusimamia, kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana wewe binafsi kwa jinsi ambavyo unaendesha bunge kwa hekima, kwa busara. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa bajeti kubwa ambayo amevunja rekodi kati ya marais wote waliowahi kuitawala nchi yetu. Bajeti yake imejikita sana kuwasaidia wananchi wa kawaida. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusamehe kodi kwa wafanyabiashara ambao sasa wamepewa wigo mpana sasa wa kuendelea kufanya shughuli zao na kuwahudumia wananchi wetu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwa kipekee sana nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Mwigulu, Dr. Mwigulu Nchemba na naibu wake. Mimi niseme kwamba amevunja rekodi. Amevunja rekodi hasa kwenye swala la kubana matumizi ya magari. Amevunja rekodi kusimamia haya magari. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hotuba yake kama alivyosema, ni kweli unakuta gari nyingi zinazunguka barabarani wakati mabosi wao wamepanda ndege kwenda Dar es Salaam, wamepanda ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba, wamepanda ndege kwenda kutoka Bukoba kuja Dodoma, alafu magari sasa yanawafata kule, gharama zake zinakuwa kubwa kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hili. Ningeomba sasa fedha hizi ambazo wanaenda kuziokoa, Mheshimiwa Waziri, zielekezwe hospitalini, zielekezwe kuwahudumia akina mama hospitalini. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hizi zikienda hospitalini zitawasaidia sana akina mama wanaoenda kujifungua hospitalini. Bado akina mama wanaambiwa kwenda na gloves hospitalini. Bado akina mama wanaambiwa kwenda na nunua dawa zingine hospitalini. Hatujajua, na naomba hili niweze kulisema hapa hadharani Mheshimiwa Naibu Spika. Akina mama wanapoenda hospitalini wanakuwa wanaandikiwa vitu vingi vya kwenda navyo. Sasa tunataka tujue ni vitu gani akina mama anatakiwa aende navyo na vitu gani atakiwa kwenda navyo. Akina mama hawa hospitalini wanahangaika sana. Akina mama hawa hospitalini wanateseka sana. Watoto wadogo hospitalini wanapoenda wanateseka sana. Na kunakuwa na changamoto moja ambayo tunakutana nayo sisi hasa kwenye majimbo ya vijijini. Ni gharama gani ambapo mama anatakiwa afanye operation, ni kiasi gani anatakiwa alipe? Kwa sababu maeneo mengi unakuta kina mama wanapofanywa operation gharama zinakuwa kubwa. Wengine wafanywa operation mpaka kwa 150,000, wengine operation mpaka kwa 400,000, wengine wafanywa operation mpaka kwa 500,000. Na anapofika kuna issue ambayo naomba hii pia tu Mheshimiwa Waziri wa Fedha aiangalie vizuri. Wanaambiwa, anafika mama hospitalini, anaambiwa pumzike mpaka mfumo ukae sawa. Mfumo umegoma, daktari anachati na simu, nesi anachati na simu, eti kwanza mfumo umegoma. Sasa tujiulize ndugu zangu wabunge, tuko hapa, hivi uchungu unasubiri mfumo? Tuambizane, hivi mtoto anapotaka kujifungua anasubiri mfumo? Mimi ningeomba swala hili Mheshimiwa Waziri aliangalie. Akina mama wanateseka, akina mama wanapewa rufaa kwenye hospitali zetu, kwenye zahanati zetu, wanaenda kwenye hospitali za rufaa, kwenye vituo vya afya. Wanapofikishwa pale, mtu anapopewa rufaa hali yake sio nzuri. Anafika pale anaambiwa mfumo haujakaa vizuri. Niombe Mheshimiwa Naibu Spika, akina mama wanapoteza maisha. Swala la mfumo tunaomba tuliangalie. Anapofika mama kwa udharura wake ashughulikiwe kwanza, wakati mfumo wao wanauandaa, badala ya kuambia kaa hapo mfumo haujakaa sawa. Mimi wakati waziri wa fedha Dr. Gwajima alitangaza swala hili kwamba vifo vinavyotokana na akina mama wajawazito na watoto lazima wajiridhishe Wizara ya Afya. Lakini cha ajabu maneno haya yanaishia kwenye mtandao tu, hakuna anayeshuka chini kwenda kulifuatilia hili. Mimi naomba kwanza Mheshimiwa Spika, hili swala lifanyiwe kazi, hasa katika majimbo ya vijijini, ni changamoto kubwa sana. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, juzi kwenye hotuba ya waziri wa fedha Ndugu yangu Dr. Mwigulu ameondoa tozo kwenye vifungashio vya pamba, akaondoa tozo kwenye vifungashio vya korosho, lakini hajaondoa tozo kabisa kwenye vifungashio vya zao la tumbaku, zao ambalo linaingiza fedha nyingi za kigeni hapa nchini. Na mwaka huu tu zao la tumbaku pekee fedha ambazo zinakopwa benki ni zaidi ya dola milioni 86 ambazo zinaenda kuwahudumia wakulima, na Mheshimiwa Rais ameweka ruzuku. Lakini kuna tozo ambazo ziko kwenye vifungashio hasa magunia. Kuna 35% ambayo ni ya input duty. Ni gharama kubwa sana kwenye magunia haya ambao wakulima wanaenda kutumia. Lakini kuna VAT 18%, ukiipiga kwa magunia tu kwa bei ya dola 720 kwa Hessian Cross inaingia kwenye dola 1146 na senti 96 kabla ya gharama za usafirishaji, bado gharama za bandarini. Ukijumulisha gharama yake na gunia inakuwa na bei kubwa sana. Lakini magunia haya yanaenda kutumiwa na wakulima wetu, magunia haya wanaenda kufungia tumbaku kwa wakulima wetu, duty twine hizi ndio wanazitumia wakulima wetu kuvunia tumbaku, na mwisho wa siku tumbaku hii ndio inayoingiza fedha nyingi za kigeni. Mimi ningeomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Naibu Spika, hili swala la upande wa duty twine na kwenye magunia yetu vifungashio vya tumbaku viweze kupunguzwa, viweze kuondolewa, ili wakulima sasa tuwape favor ya kuongeza bei waweze kuona faida kwenye zao la tumbaku. Lakini kuna tozo ya mionzi. Tozo ya mionzi ni 0.2 kwa kilo kwa kila tumbaku inayosafirishwa nje ya nchi. Lakini hawa watu mbaya zaidi hawako bandarini, ofisi yao iko Arusha. Ina maana mtu anaposafirisha, kampuni anaposafirisha tumbaku mpaka wapigiwe simu kutoka Arusha waende Dar es Salaam kutoa kibali. Sasa inachelewesha usafirishaji, lakini pia gharama yake inakuwa kubwa. Kinachofanyika sasa, wanunuzi wanapunguza bei. Sasa mimi nikuombe na mshauri Mheshimiwa Waziri, tuangalie cha kufanya. Tukiondoa hii kodi ya mionzi, tukaamua kuwekeza kwenye mjengeko wa bei. Kwanza tukiondoa, wakulima watapunguza bei, wanunuzi wataongeza bei. Tumbaku yetu inanunuliwa wastani wa dola 1 mpaka dola 1.6. Lakini wenzetu nchi za Malawi, nchi za Zimbabwe, washindani wetu Zambia, bei yao sasa iko kwenye dola 3, dola 5 mpaka dola 8, kwa sababu kodi hizi nyingi wameziondoa. Ningeomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kodi hizi aziondoe, alafu aziweke kwenye mjengeko wa bei. Mfano tu kama uzalishaji tukaenda tani 200 mpaka tani 60 mpaka tani 200, tukiweka dola 2 tu kwenye kilo, kila kilo, tuna uwezo wa kukusanya zaidi ya dola 800,000 kwa mwaka. Ukibadilisha kwa fedha kwa rate ya leo tuko kwenye zaidi ya trilioni 1. Sasa hebu tuangalie asilimia 0.2, hatukusanyi fedha nyingi, usumbufu kwa wanunuzi, matokeo yake wanunuzi wetu wanaendelea kupunguza uzalishaji. Lakini pia jingine, Mheshimiwa Waziri, ambalo mimi linanisikitisha sana, zao la tumbaku linaingiza fedha nyingi sana, lakini waziri juzi wa afya amesema anaendelea kupiga marufuku matumizi ya tumbaku Tanzania, na ni zao ambao liko kwenye ni zao la kimkakati kwenye serikali yetu. Hata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 41 linasema serikali inahakikisha kufikia mwaka 2025 tutatoka kwenye tani 60,000 tutaenda kwenye tani 200,000. Sasa tutafikaje kama wakulima tunaendelea kuwachanganya hivi? Wengine wanasema anapiga marufuku matumizi ya tumbaku. Kwenye ilani inasema inahitaji kuongeza uzalishaji. Tuondoke na lipi? Ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo sasa ndio msaafu wetu wa Chama cha Mapinduzi unasema tuongeze uzalishaji, lakini wengine tunasema tunapiga marufuku matumizi ya zao la tumbaku. Wakulima hawa tunawachanganya na wanunuzi ambao wanaingia kutoka nje za nchi. Lakini ningeomba sasa tuangalie wapi ambao unaweza tukasimama. Tumbaku ni kubwa sana, bado ni dola 7% ya pasenti kwa dola. Ukizibadilisha leo ni zaidi ya 18% ya riba. Ningeomba mabenki yaendelee kupunguza riba. Ni kweli ujuzi wametangaza ni 9%, lakini 9% haiwafaidishi wakulima wadogo wadogo, bado ni changamoto. Lakini kingine, masharti bado hayajayapunguza. Unapunguza riba, lakini masharti yanakuwa makubwa kwa wakulima wetu. Tungeomba sasa mabenki pamoja na kupunguza riba Wanaendelea kupunguza riba, lakini masharti yaendelee kupunguzwa ili wakulima wadogo wadogo waweze kukopa, wakulima wetu vijijini waweze kukopa, wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kukopa na waendelee kufaidika. Lakini tunaposema riba imepunguzwa, lakini kodi masharti yanaendelea kuwa magumu. Mimi Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kushukuru sana. Kwa kweli swala la riba ya benki ni changamoto kubwa sana, na ningeomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya pamba inaingiza fedha nyingi pia, na yenyewe ningeomba kodi zake ziendelee kuondolewa ili wakulima wetu wanaolima pamba sasa waweze kufaidika na pamba.
Asante.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mimi naendelea kuunga mkono hoja. Waheshimiwa waziri niwapongeze sana wanaopiga mwingi na wanamshauri vizuri Mheshimiwa Rais, na asanteni sana, hongereni sana.
Asante sana, muda wako umekwisha.